Hiyo, lakini sisi tulihope basi wangetuachia, lakini haiwezekani. Basi nikawa nimekaa naye huyo Hasani, nikawa naongea naye. Basi kwenye kuongea ongea akaanza kuniambia sisi, yani sisi hakuna retreat, hakuna kusurrender. Sisi hatusurrender hata siku hii, hata siku moja. Iko kitu hakipo, yani iko kitu hakipo kwetu neno kusurrender. Sisi mpaka tunakamata meli muda wote huo, hata iwaje watu wanaumia, watu wafanya nini, lakini tunakamata meli. Tukikamata meli watu wanaenda Marekani, watu wanaenda wapi, watu wakishapata mahela, unaona. Ndio nikagundua okay, kumbe wale wanajazanaga Kenya pia pale kufanya biashara, wengine huku ndio hela zinakutokea. Okay. Ah, okay, kumbe hao wanaoenda kuomba ukimbizi huko nje za nchi, Marekani wapi na wapo, ukiuliza nini Msomali, kumbe huku ndo hela zinakotokea. Kumbe hapo ndo nikaelewa. Na yeye wanasema mimi huyu Hassan, mimi nikipata mahela, tukikamata meli tukapata hela naenda Marekani, I'm going to America. Kama safari iliendelea. Baada ya wiki moja sasa mafuta yakaisha. Hapo sasa mtata ndo kaanza, mafuta yameisha, matanki na matanki yalikuwa yamejazwa wakati tunaenda, matanki na matanki yote. Wasomali wakarudi tena wakamkamata kapteni wetu maskini, piga kapteni, umeficha wapi mafuta? Wakamwambia Bakli, leo nimemkumbuka Bakli. Bakli alikuwa ni engineer, mtu wa engineer. Wakamgombana naye maskini Bakli wa watu, mkakatu mpole, mtu wa kwenye engine huko. Akamwambia wewe mmeficha mafuta nyinyi, tuonyeshe mafuta yako wapi? Angalia angalia, kagua kagua, hamna mafuta huko ndani. Sisi utata ukaanza, mabishano, kila mtu discussion sasa zikapamba moto. Jamani, mafuta ndio yanaisha, tunafanya nini? Tunafanya nini nye? Basi ikabidi wale watu wakanituma, Lozi kaongea na Wasomali, waulize, waambie mafuta ndio yanaisha, tunafanya nini? Watatuachia lini sisi? Wanataka iwaje? Mafuta ndio hayo, yani ndio yanaenda, bado meli haijazima, bado inaenda, ndio yanaishiaishia. Waulize wanatuacha sisi vipi hapa? Unaona, sisi wanatuacha vipi? Wao mafuta wanaweza wakaamua waingie kwenye viboti wajitupe waende wakatege mingo labda. Unaona, sisi watatuacha vipi? Tutafikaje nchi kavu? Basi angalau tuanze kutembea pembezoni mwa Madagascar, tukaribia Madagascar. Umeona? Hebu basi yani mjadala hapo kapamba moto guys. Wanatuacha vipi? Vikao nakwambia, chumba kile na chumba hiki, vikao nakwambia vimepamba moto. Mimi kweli nikaenda nikamjifunga mkanda, Wasomali huko juu na wao vikao nakwambia, nao wanawaza wanakuwazua watafanya nini, wafanye nini. Nikaenda mimi nikajitosa, nikaenda nikamwambia Hasani, Hasani naomba kuongea na wewe. Hasani akanisikiza akaniambia, hey, nini nini Mali walikuwa Mali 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 nini nini Mali. Nikamwambia meli inakaribia kuisha mafuta. Sasa mnatuacha lini? Inakuwaje? Mnatuacha, mtatuacha vipi? Akaniambia meli, sisi hakuna kusurrender. No retreat, no surrender meli, I told you already. Yani sisi hatuwezi kusurrender. Sisi tutakapofika, tutakapoona tunaweza tukaacha ndio tutawaacha. Usituulize sisi tutaacha. Yani usituulize sisi haya maswali tutatuacha vipi. Yani sio nieleze vipi. Alikuwa anajibu kwa dharau, yani sio hata nieleze vipi. Anyway, alivyonijibu vile sikutaka tena kuanza kubishana naye, sijui nianze kumwambia nini nini. Kwanza wale wana mabunduki kumbuka. Mpaka hata hiyo nguvu ya mimi, hiyo courage ya kwenda kumuuliza ni Mungu tu alikuwa ananipa hiyo courage. Umeona? Basi mimi nikarudi chini. Yaani nishachoka. Sijui yani kama vile naiona ile picha yangu, yani najiona siku ile. Kwa sababu nilikuwa napenda kuvaa top nyeupe na suruali nyeusi. Basi Mpaka kipindi hiko nilikuwa nishaacha. Nakumbuka mwanzoni niwaambieni tulivyotekwa, tunavaa ile kama ile Kiislamu, tunavaa full full basi, lakini mpaka that time wakatuambia it's okay, au waliotuteka ndo kabisa, au wa pili tuliouziwa ndo kabisa, sema vaeni mnavyotaka nyinyi, isega vyovyote vile. Kulikuwa tunavaa tu kawaida basi. Kumbuka kabisa kuna t-shirt yangu nyeupe, na lakini hiyo nyeupe ilikuwa ishakuwa ya udongo, maana yake maji ya baharini, chumvi kufulia nguo ishakuwa sio nyeupe kwa damu ya kwa udongo, na suruali langu lilikuwa lishaisha. Basi nilikuwa napenda kuvaa, nakumbuka kabisa. Hapo nijibu nijibu, nikashuka chini, nikaenda mpaka kitandani, kitanda cha deka. Yaani nafumba macho napiga, yani naona ile picha ile siku maskini, I can see it very clear, very good, just like yesterday. Basi nikarudi chumbani kwangu, kule kwa wenzangu, kaambia vipi Rose amesemaje? Kaambia no way out, yani hatuna no way. Basi kwa hiyo nikawa nimetoka, nikawa nimeenda kwenye kile kitanda cha deka. Kwambieni muda wa kula ulikuwa bado, but mimi nilikuwa nimeingia kwenye kitanda changu, alafu upande huu, lakini nilikuwa nimeweka, sio ilikuwa ni mto, sio kitu gani, nilikuwa nimeweka upande huu hapa kama hivi. So alafu nikawa nimelala, nimelalia hivi, nimelala so like hivi, nimeegemea hivi mto, nawaza, kwa sababu pale kuwaza kwenye hiyo ndio kawaida yetu, kuwaza na kuwazua. Nikawa nawaza nawaza nawaza, basi sina habari. Watu wapo, watu wengi wako kwenye chumba kingine wanadiscuss sasa, mafuta ndio yanaishia, yani mafuta ndio yanazidi kuisha guys, peta nimwambie vipi, na mafuta yanazidi kuisha, mchele upo, maji yanazidi kuisha, maji ya kunywa, mama yangu nyie acheni. Basi nikawa nimejilalia kama nilivyowaambieni hivi, yule Msomali akaja, mlango ulikuwa kule, mlango ulikuwa huko. Yule Msomali akaja saka saka saka, akawa amekuja amekaa, mimi si nimelala hivi kwenye kitanda, yeye akawa amekaa chini huko. Kwa hiyo akawa ananiangalia mimi huko, mimi nimelala hivi. Akaambia Rose, nikamwambia eh. Akaambia kuna kitu nataka nikwambie. Akaambia unasemaje? Nikamwambia usijali. Akaniambia usijali, tutawachia, tunajua saizi mnavyojisikia, lakini tutawachia tu, msijali kama tulivyoahidi. Basi mimi nikamwangalia, huyu anatuachia, alafu sisi tutafikaje nchi kavu? Ishi sio unatuachia, unatuachia, unatuacha vipi? Tunafika vipi nchi kavu sasa ukishatuacha sisi? Na hapo tulipo tuko kati kati ya bahari, unatuacha vipi? Na basi haya, akaondoka. Mjadala ukaendelea mle ndani, hatukupata jibu. Basi mjadala ukaendelea mle ndani, watu hawakupata jibu, watu hawakupata jibu, na tunawaza na kuwazua. Basi siku zikasonga, siku zikasonga, huko mijadala inaendelea. Haya sasa, yule mgonjwa niendelee, yule mgonjwa hali yake ilikuwa nzuri sana. Huku uraiani nchi kavu hakuna jambo lilikuwa linaenda, yani kila kitu kiko shwari. Basi tulienda guys, tulienda, wale Wasomali walikuwa na roho mbaya, tulienda mpaka ile meli ilifanya ti, yani tulienda mpaka meli ikaisha kabisa mafuta. Guys, tumeenda mpaka tone la mwisho la mafuta, tone la mwisho la mafuta limeisha kabisa ti, meli imezima, tupo kati kati ya bahari. Nyie sikieni guys, sikieni tu, sikieni. Basi so baada ya meli kuzima mafuta kabisa, watu tuna yani hapo tumechanganyikiwa, Ndio tunafanya nini? Tunafanyaje? Vilivyobakia pale, kumbukeni viboti hivi viwili tu ndio vibakia, na viboti vile vitamwokoa nani, vitamwacha nani? Na Wasomali tuko nao mle ndani. Basi siku ile ilikuwa siku ngumu sana, boti ilivyoisha mafuta ilikuwa siku ngumu, yani sio hata nieleze vipi. Basi mimi hata sikutoka nje siku, yani ilikuwa siku ovyo sana kwangu, sikutoka hata nje kama kawaida yangu, nitoke nikamuulize huyu nifanye hiki, sikutoka hata nje. Mimi nilichokifanya nikajira, yani siku ilikuwa yani kila mtu sana anaongea na Mungu wake, wenye kufanya vikao wanafanya, wenye kufanya nini wanafanya. Mimi nikachukua tena kama kawaida yangu, nikachukua mto wangu huu pale pale kitandani kwangu, saka nimeegemea namna hii, yani picha ya maisha yangu yote kama inapita inapita, maisha yangu inapita hivi inapita. Naomba Mungu tusaidie, Mungu tusaidie, Mungu tusaidie. Basi ghafla yule yule Msomali alikuja jana akakaa pembeni ya kitanda changu, akarudi tena leo, akaniambia, Rose, kuna kitu nataka nikwambie. Nikamwambia niambie. Namsikiliza, tunamuitikia yeye, upo huko, najua kashia tuambia watu wa jinsi, sasa kuna lipi la kumpay attention. Tulikuwa marafiki, lakini mpaka muda huo tena mimi nikaonyesha ka distance, na hawa sio binadamu tena, kama wanaendelea kutusukuma mpaka tone la mwisho la mafuta, sio watu. Basi huyo akaniambia, Rose, tumefikiria sana, tumejitahidi sana, muda wote tutaka tuokoe na nyinyi, tutaka tuwaache tu baharini, tutaka tu uache sehemu nzuri zaidi, lakini tumeshindwa na sisi pia Wasomali, kwa hiyo tumeamua kusurrender. Mimi nikasema, what? What do you say? Mmeamua kufanya nini? Akaniambia, Rose, tumeamua Wasomali kusurrender. Yeah. Hey, Wasomali mmeamua kusurrender? Akaniambia, yeye kwa sababu ndio kiongozi, kumbukeni huyo Hassan. Nikamuuliza, are you sure you want to surrender? Akasema yes. Nikamwambia how? 'Cause it's too late. Kama kusurrender utakuwa surrender kabla mafuta hajaisha, ili tuamue tutafute njia together ya kuponeka pale, kuponyeka watu wawili wao na sisi. Sasa mnasurrender, meli imeshazima, mnasurrender vipi? Akasema tomorrow morning we will surrender all our weapon. Kesho asubuhi silaha zetu zote tunazikabidhi kwenu. Ehe? Like serious? Nikainuka. Nikainuka. Jamani, nyie Mungu yupo. Kumbukeni kwa sisi upande wetu, wenzetu walikuwa wana swali, lakini sisi kwa upande wetu kitu ambacho tulikuwa tunaomba mpaka dakika ya mwisho, tunaomba Mungu, tunaomba uwainamishe maadui zetu, watuinamie. Sasa this was the point ambayo maadui zetu wa Somali, maadui zetu wanakuja wanasurrender kwetu. Can you imagine? Can you imagine guys? Wa Somali ambao kumbukeni juzi yake tu, si wiki moja wiki mbili, nimetoka kuongea naye kabla mafuta hayajaisha, kati na mapipa mengi ya mafuta, ananiambia katika story tukupiga, sisi huwa hatusurrender. Leo hii anasema mwenyewe, mtu mwenye risasi, mtu mwenye silaha ya moto, mtu anaweza akakufyeka, mtu anaweza akakuchinjilia mbali wote. Leo hii anakuja anakuambia tena, Mungu ajisi alivyo mkubwa, mimi ndo nimepata nafasi hiyo ya Ya yule Msomali kuja na kuniambia kwamba Rose hakwenda kwa nani, kuja kuungumia Rose, tumeamua kusurrender. Can you imagine guys? Sisi Wakristo, sisi mwanzoni kabisa tulivyotekwa, sisi Wakristo na Waislamu, kila mtu alikuwa akifunga akiomba, kila mtu alikuwa anaota, kila mtu alikuwa anafikiria kwamba tutaokolewa kwa njia hii, tutaokolewa kwa njia ile, lakini trust me, Mungu kumbe anakuja kutupa njia, kutuokoa kwa njia nyingine kabisa. Kuna zile meli zilikuwa zinatufuata za Wafaransa, kumbukeni, tukawa tunahisi labda ndio zitakazotuokoa. Kuna ndege tuliziona, kuna vitu vingi ndio tukajua vitatuokoa. Kumbe Mungu anasema no, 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 bado hamjaona, bado lazima mpaka mfike sehemu ya kunitukuza, mfike sehemu ya kusema Mungu tunasurrender kwako, ndipo na yeye sasa aseme okay, ili mradi mmesema kwamba sasa hamwezi bila mimi, hapo ndipo nitaonyesha ukuu wangu. Yaani hataki afanye jambo ambalo wewe utasema nilijua tu Mungu atanisaidia kwa njia hii. Anataka wewe ushindwe kabisa. Yaani wewe katika akili zako ufikirie hili lisitoke, ufikirie hili lisitoke. Mwishoni yeye ndo hajafanya kwa njia yake mwenyewe, kiasi kwamba ukisema mpaka watu wasema what? Wasomali walikuja kusurrender? Yes guys. Wasomali walikuja wakaniambia tuna surrender.